Akawaambia, zaeni, ongezekeni, mjaze dunia na kuitiisha, mwatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote wanaotembea juu ya nchi. Nukuu ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 27 mpaka 28, kuumbwa ulimwengu. Ni kwa upeo wa upendo wa Mungu Rahimu amependa jinsia zote mbili, mtu mke na mtu mume, wawe kitu kimoja. Mungu alinuia hawa wakamilishane ili waendeleze na kuutunza ulimwengu. Mungu alimpa mwanadamu huyu aliyempa uwezo wa kutawala yote, avifanye viumbe vyote vimtii yeye na kumwelekea Mungu. Lakini kwa uhuru mwanadamu akashindwa kutii yote, na ndiyo maana kukatokea dhana ya kwamba kuna jinsia hafifu. Lakini tangu mwanzo Mungu aliumba jinsia zote sawa na zikamilishane. Usawa wa jinsia ni hali ya upatikanaji sawa wa rasilimali na fursa bila kujali jinsia. Tunawaombea wale wote uliowachagua kuongoza taifa lako, wawe makini katika kulinda na kutoa haki sawa kwa wote bila kujali jinsia ila uwezo. Tunamuombea Mama Samia Hassan Suluhu uliyependa awe rais wa taifa letu Tanzania. Tunamuombea awe mfano kwa mataifa yote kwamba mama anaweza.
Asante.
Mjalie upendo na hekima iliyofichika katika undani wake. Mpe uongozi shupavu, makini, uliojaa msamaha. E Mungu Mwenyezi Rahimu, kauli mbiu inatuambia usawa wa jinsia leo kwa maendeleo ya kesho. Unapomsomesha mtu mke, umesomesha familia. Unapomwezesha mtu mke, umewezesha taifa. Tunajua tangu kuumbwa mwanadamu nafsi zote zilikuwa sawa kwa kujali wote. Tunamuombea rais wetu wa kisiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi na serikali yake ya Mapinduzi wathamini kwa dhati usawa wa jinsia kwa maendeleo ya nchi yetu. Tunakuomba e Mungu, uchumi wa bluu tunaopenda kujenga kisiwani uwe kwa faida ya jinsia zote. Tunamuombea umpe hekima na busara ya kuwainua wale walioachwa nyuma kielimu, hasa binti zetu, kwa dhana ya udhaifu wa jinsia, ili sote tuwe pamoja katika kujenga maendeleo ya taifa letu. E Mungu Rahimu, tunakuomba na kukukabidhi yote kwa utukufu wa jina lako. Amin, amin, amina.
Amin. Amin. Asante, asante sana. Asante sana Baba Askofu. Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya